Lazima tuanze kufanya marketing, kuitangaza bandari ya Tanga kwamba ifikapo mwezi wa pili wa tatu, meli mkitaka kufanya 1 2 3 4 mjue mnaweza kufanya. Sasa wakija, maana yake zile huduma na uwezo wa kuhudumia ziwepo. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali nimekuja kupokea huo mzigo, hii machinery zote hizi na nani kule, na kusema kweli nimefarajika sana. Nimepata nafasi ya kwenda kuiangalia ile pilot boat. Ni boti mpya, ni boti ya kisasa. Zimekuja tatu, mbili ziko Dar es Salaam, moja imekuja Tanga. Kwa hiyo hii ni ishara tu ya kwamba pamoja na mambo haya ambayo tunapokea leo, lakini serikali ya awamu ya sita imekusudia kwamba yale malengo makuu ya kuifanya Tanga kuwa hub ya kusafirisha mizigo nje na ndani ya Tanzania na nje na manchi mengine huko yanayotuzunguka iko pale pale.
Uwepo wa vifaa hivi na vitendea kazi manake kutavutia biashara. Manake anapokuja mteja anakuta vifaa ni vichache, inamdiscourage. Kwa hiyo kuwepo kwa vifaa manake kutawavutia biashara na watu wengi watapenda kupitishia mzigo hapa Tanga. Lakini kikubwa zaidi kama alivyosema kiongozi hapa, gati litakapokamilika kujengwa, manake tuna matarajio sasa kiwango cha shehena inayohudumiwa kwa mwaka kitaongezeka. Kwa sasa hivi tunaweza kuhudumia tani 750,000, lakini baada ya kukamilika manake inaenda kuongezeka mara 4, yani inafika tani milioni 3. Kwa hiyo ni matarajio ya mamlaka kwamba kiwango cha shehena kitaongezeka, lakini mapato yanayotokana na huduma za bandarini vile vile yataongezeka.